Mipaka yetu, ulete matumaini mahali ambapo hapana matumaini, ulete upendo mahali ambapo pana chuki, na ulete heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Ndugu wananchi wenzangu, mwaka huu 2019 tunatimiza miaka 20 tangia tumpoteze hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendelea kuwaasa na kuwahamasisha wananchi wote wa Tanzania kuendelea kukienzi kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunatakiwa tufanye kazi bila kuchoka kama kauli mbiu ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya "Hapa Kazi". Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendeleze mapambano dhidi ya adui ujinga, maradhi na umaskini. Lakini tunaomba tukupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuendeleza mapambano dhidi ya adui ujinga. Leo hapa tumekuja kuweka jiwe la msingi katika mabweni ya wanafunzi. Hii inaonyesha wazi kwamba nyinyi mnaendeleza mapambano dhidi ya adui ujinga. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendelee kulipa kodi huku tukielewa kwamba kodi ndiyo msingi wa kulijenga taifa letu kwa kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Miundombinu ya barabara ambayo tunaiona, haya mabweni ambayo tunayaona, hizi ni kodi zetu ambazo tunalipa zinaenda sasa kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Hivyo niendelee kuwaomba sana tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kulipa kodi kwa wingi ili tuendelee kupata maendeleo katika maeneo yetu. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano katika Tanzania yetu. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeanza kukimbizwa rasmi mwaka 1964, na mwenge huu unapokimbizwa hukimbizwa katika mikoa yote ya Tanzania pamoja na halmashauri zote za Tanzania. Na mwenge huu unapokimbizwa huambatana na ujumbe mahsusi ambao ni dira ama kusudio la taifa letu ambalo linatakiwa liwafikie wananchi wote wa Tanzania. Kwa mwaka huu 2019 mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuja na ujumbe ambao umejikita katika sekta ya maji pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo "Maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa." Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendeleza mapambano dhidi ya VVU UKIMWI chini ya kauli mbiu isemayo "Pima, jitambue, ishi." Rushwa chini ya kauli mbiu isemayo "Kataa rushwa, jenga Tanzania." Matumizi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo "Tujenge maisha yetu, tujenge uhuru wetu, tujenge jamii yetu bila matumizi ya dawa za kulevya." Malaria chini ya kauli mbiu isemayo "Mimi niko tayari kutokomeza malaria, wewe je? Mwenge wa Uhuru hoye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, sekta ya maji. Maji ni rasilimali muhimu kwa wanadamu, kwa viumbe hai, lakini hata katika mazingira ambayo yametuzunguruka. Kwa kulitambua hilo, ndugu wananchi wenzangu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein wameandaa miradi mikubwa na ya kimkakati ya maji ya kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wanaishi Tanzania wanaendelea kupata maji safi na salama, ikiwemo kuna mradi mkubwa wa kimkakati wa Ziwa Victoria ambao sasa unaenda kusababisha upatikanaji wa maji safi na salama katika mikoa mbalimbali na katika wilaya mbalimbali na katika vijiji mbalimbali za Tanzania. Lakini sambamba na hilo, kuna miradi mingine mikubwa ya kimkakati ukiwemo mradi wa uchimbaji wa visima virefu na vifupi maeneo ya mijini na vijijini. Lakini si hilo tu, kuna miradi wa Ruvu chini, wa Ruvu juu. Lakini ndugu wananchi wenzangu, nataka niwaambie kwamba miradi hii yote ambayo inatekelezwa ni kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Lakini sambamba na hilo, kupitia ilani hiyo hiyo ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020, kupitia viongozi wake wakubwa wameahidi na kutekeleza kwamba Wananchi wote ambao wanaishi vijijini watapata maji safi na salama asilimia 85, na wananchi wote ambao wanaishi mijini watapata maji safi na salama asilimia 95. Mwenge wa Uhuru hoye! Sambamba na hilo, ingawa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inachukua jitihada kubwa ya kuona kwamba wananchi wote wanaendelea kupata maji safi na salama, lakini kuna baadhi ya wachache ambao wasioipendelea mema serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo baadhi ya wakandarasi ambao wanaaminiwa na kupewa tenda za miradi ya maji, lakini wanaenda kusababisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa kujenga miradi ya maji ambayo iko chini ya kiwango, lakini pia kwa kuchelewesha upatikanaji wa maji, kwa kuchelewesha umalizikaji wa miradi hiyo ya maji. Lakini pia wapo baadhi ya watumishi ambao wanapatiwa fedha kwenda kutekeleza miradi ya maji, wanaenda kuzitumia fedha hizo visivyo na vile ambavyo wameagizwa. Lakini niendelee kuwatia moyo sana kwa serikali hii ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, imani yangu watu wote ambao wataenda kusababisha ucheleweshaji wa maji safi na salama, nidhamu na sheria kali zitachukuliwa juu yao ili tuendelee kunufaika na maji safi na salama. Sambamba na hilo, mimi na wewe sasa tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kuvitunza vyanzo vya maji kwa kuendelea kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunatakiwa tuache kufanya shughuli zote za kibinadamu katika vyanzo vya maji, ikiwemo shughuli za kilimo, lakini pia tunatakiwa tuache kujenga karibu na vyanzo vya maji. Kwa kufanya hivyo, sasa tutaendelea kubakia na maji safi na salama katika maeneo yetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Mwenge wa Uhuru hoye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwaka huu 2019 inaingia katika suala la kikatiba na la kidemokrasia kama inavyoeleza katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na si suala jingine bali ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ndugu wananchi wenzangu, tunaenda kuwachagua viongozi mbalimbali wakiwemo wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji na vitongoji. Viongozi hao ambao tunaenda kuwachagua ni watu muhimu sana katika kusaidia kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Sambamba na hilo, hawa wana wajibu mkubwa wa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano katika maeneo yetu, lakini pia hawa ndio sababu ya kutunza mazingira katika maeneo yetu. Niendelee kuwaomba sana, mimi na wewe sasa tunatakiwa tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, daftari ambalo litaanza tarehe 8 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2019. Nenda ukajiandikishe ili uweze kupata haki yako hiyo ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini sambamba na hilo, itakapofika katika hicho kipindi cha uchaguzi, ndugu wananchi wenzangu, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi, twendeni tukashiriki katika mikutano ya kampeni ili tuende kuwasikiliza hao ambao wamejaza hizo nafasi, maneno gani ambao wanakuja kutuambia. Tuende tukawasikilize ambayo wanatuahidi, hayo ambayo wanatuahidi yanaweza kutekelezeka. Twendeni tukawapime hawa wagombea ambayo wanatuambia kama kweli wana uwezo wa kuja kuyatekeleza. Ndugu wananchi wenzangu, niendelee kuwaomba sana, itakapofika hiyo tarehe 24 mwezi wa 11, twendeni tukashiriki kwenye uchaguzi huo kwa salama na amani, na nendeni mkatuletee viongozi waadilifu, nendeni mkatuletee viongozi wenye hofu na Mungu, nendeni mkatuletee viongozi wa kweli, nendeni mkatuletee viongozi wazalendo, lakini pia kwa lugha nyepesi, nendeni mkatuletee viongozi ambao wanakariba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. John Joseph Pombe Magufuli hoye! Punga mkono kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwenge wa Uhuru oye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, kwenye uchaguzi kuna mambo mawili, kuna kushinda na kushindwa. Kwa wale ambao itaonekana kura zao zimetosha, nendeni mkawalipe imani wale ambao waliwachagua. Aminini kwamba waliwachagua kwa sababu wanaamini mna uwezo wa kwenda kuwatumikia. Lakini kwa wale ambao kura zao hazikutosha, maana yake hawakushinda. Eleweni kwamba bado mna wajibu mkubwa wa kuendelea kulitumikia taifa hili kwa nafasi nyingine pia na kwa wakati mwingine. Nendeni mkatoe mashirikiano ya kutosha kwa wale ambao walioshinda kwa ajili ya kuja kuvijenga vijiji vyetu, vitongoji vyetu, lakini katika wilaya zetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Imani yangu wananchi wenzangu hapa ni wasikivu sana. Mtaenda kuchagua viongozi wa kweli, mtaenda kuchagua viongozi waadilifu, lakini pia mtaenda kuchagua viongozi ambao wanaendana na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendeleza mapambano dhidi ya VVU UKIMWI. Sote tunaelewa kwamba UKIMWI imeendelea kuwa ni changamoto kubwa na wahanga wakubwa changamoto hii ya virusi vya UKIMWI ni vijana, na sote tunaelewa kwamba vijana ndio nguvu kazi katika kulijenga taifa letu. Hapa tunapozungumza, ndugu wananchi wenzangu, wastani wa maambukizi ya virusi vya UKIMWI kitaifa ni asilimia 4.7. Hapa tunapozungumza, ndugu wananchi wenzangu, mkoa wa kwanza ambao unaongoza kwa virusi vya UKIMWI ni mkoa wa Njombe kwa asilimia 11.4. Mkoa wa pili ni mkoa wa Iringa kwa asilimia 11.3. Mkoa wa tatu ambao unaongoza kwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni mkoa wa Mbeya kwa asilimia 9. Hii inaonyesha wazi kwamba virusi vya UKIMWI bado vipo na inaendelea kuwa ni changamoto kubwa. Maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa mwaka ni watu 81,000. Watu 1,400,000 hapa tunapozungumza wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Niendelee kuwaasa na kuwaomba sana, tunatakiwa tujitokeze, twendeni tukapime kwa hiari. Maana yake ukienda kupima itakusaidia wewe kuweza kuelewa kwamba umeathirika ama haujaathirika, na kama utakuwa umeathirika, ndugu mwananchi mwenzangu, ikikusababishe wewe kukata tamaa, kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI sio mwisho wa maisha. Wapo wananchi wenzetu wengi ambao wamepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini bado wanaendelea kuishi kwa matumaini makubwa. Lakini sambamba na hilo, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajali wananchi wote, sasa ukionekana kwamba ukigundulika kwamba umepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, madaktari wetu watakupa ushauri na saha, lakini wakishakupa ushauri na saha, pia serikali yetu inatoa dawa ambazo zinaenda kufubaza maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa jina la ARV. Sasa niendelee kuwaomba sana tujitokeze kwa wingi, twendeni tukapime ili tuweze kuzitambua hali zetu na afya zetu. Na kama utakuwa umegundulika hauna maambukizi ya virusi vya UKIMWI, inaweza kukusaidia wewe sasa kuendelea kuishi kwa matumaini makubwa, lakini pia kuendelea kujitunza ili usiweze kupata vishawishi ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Niendelee kuwaomba na kuasa sana wazee wangu, tuendelee kuwalea wazazi, tuendelee kuwalea vijana wetu katika maadili mema ambayo haya yataenda kusababisha sasa waepukane na vishawishi vyote ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini kwa wale wanandoa, tunatakiwa tuendelee kujitunza katika ndoa zetu, tubaki katika ndoa zetu, michepuko sio dili. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuachane katika ngono zembe, sababu ambayo inaweza kusababisha kwa asilimia kubwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuendelee kujitunza ili tuendelee kubakia katika hali ya afya, lakini ili tuendelee kulijenga taifa letu. Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendeleza mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo "Mimi niko tayari kutokomeza malaria, wewe je?" Lakini mbio za Mwenge zitaendeleza mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo "Kataa rushwa, jenga Tanzania." Ndugu wananchi wenzangu, rushwa pia imeendelea kuwa ni changamoto kubwa, lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua kwamba rushwa imeendelea kuwa ni changamoto kubwa, imefanya marekebisho ya sheria mwaka 1984 ya sheria namba 3 ya mwaka 2016 ya kuongeza adhabu kali kwa watu wote ambao wanaonekana wanatoa na kupokea rushwa. Sasa ukionekana kwamba unatoa na kupokea rushwa, kifungu kisichopungua miaka 20 hadi miaka 30 kinakuhusu. Hivyo niendelee kuasa na kuomba sana tuachane na vitendo vyote vya rushwa, lakini pia mipaka yetu, ulete matumaini mahali ambapo hapana matumaini, ulete upendo mahali ambapo pana chuki, na ulete heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Ndugu wananchi wenzangu, mwaka huu 2019 tunatimiza miaka 20 tangia tumpoteze hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendelea kuwaasa na kuwahamasisha wananchi wote wa Tanzania kuendelea kukienzi kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunatakiwa tufanye kazi bila kuchoka kama kauli mbiu ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya hapa kazi. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendeleze mapambano dhidi ya adui ujinga, maradhi na umaskini. Lakini tunaomba tukupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuendeleza mapambano dhidi ya adui ujinga. Leo hapa tumekuja kuweka jiwe la msingi katika mabweni ya wanafunzi.
Hii inaonyesha wazi kwamba nyinyi mnaendeleza mapambano dhidi ya adui ujinga. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendelee kulipa kodi huku tukielewa kwamba kodi ndiyo msingi wa kulijenga taifa letu kwa kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Miundombinu ya barabara ambayo tunaiona, haya mabweni ambayo tunayaona, hizi ni kodi zetu ambazo tunalipa zinaenda sasa kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Hivyo niendelee kuwaomba sana, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kulipa kodi kwa wingi ili tuendelee kupata maendeleo katika maeneo yetu. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano katika Tanzania yetu. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeanza kukimbizwa rasmi mwaka 1964, na mwenge huu unapokimbizwa hukimbizwa katika mikoa yote ya Tanzania pamoja na halmashauri zote za Tanzania. Na mwenge huu unapokimbizwa huambatana na ujumbe mahsusi ambao ni dira ama kusudio la taifa letu ambalo linatakiwa liwafikie wananchi wote wa Tanzania. Kwa mwaka huu 2019 mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuja na ujumbe ambao umejikita katika sekta ya maji pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendeleza mapambano dhidi ya VVU UKIMWI chini ya kauli mbiu isemayo pima, jitambue, ishi. Rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kataa rushwa, jenga Tanzania. Matumizi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tujenge maisha yetu, tujenge uhuru wetu, tujenge jamii yetu bila matumizi ya dawa za kulevya. Malaria chini ya kauli mbiu isemayo mimi niko tayari kutokomeza malaria, wewe je? Mwenge wa Uhuru hoye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, sekta ya maji. Maji ni rasilimali muhimu kwa wanadamu, kwa viumbe hai, lakini hata katika mazingira ambayo yametuzunguruka. Kwa kulitambua hilo, ndugu wananchi wenzangu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein wameandaa miradi mikubwa na ya kimkakati ya maji ya kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wanaishi Tanzania wanaendelea kupata maji safi na salama, ikiwemo kuna mradi mkubwa wa kimkakati wa Ziwa Victoria ambao sasa unaenda kusababisha upatikanaji wa maji safi na salama katika mikoa mbalimbali na katika wilaya mbalimbali na katika vijiji mbalimbali za Tanzania. Lakini sambamba na hilo, kuna miradi mingine mikubwa ya kimkakati ukiwemo mradi wa uchimbaji wa visima virefu na vifupi maeneo ya mijini na vijijini. Lakini si hilo tu, kuna miradi wa Ruvu chini, wa Ruvu juu. Lakini ndugu wananchi wenzangu, nataka niwaambie kwamba miradi hii yote ambayo inatekelezwa ni kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Lakini sambamba na hilo, kupitia ilani hiyo hiyo ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020, kupitia viongozi wake wakubwa wameahidi na kutekeleza kwamba wananchi wote ambao wanaishi vijijini watapata maji safi na salama asilimia 85, na wananchi wote ambao wanaishi mijini watapata maji safi na salama asilimia 95. Mwenge wa Uhuru hoye! Sambamba na hilo, ingawa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inachukua jitihada kubwa ya kuona kwamba wananchi wote wanaendelea kupata maji safi na salama, lakini kuna baadhi ya wachache ambao wasioipendelea mema serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo baadhi ya wakandarasi ambao wanaaminiwa na kupewa tenda za miradi ya maji, lakini wanaenda kusababisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa kujenga miradi ya maji ambayo iko chini ya kiwango, lakini pia kwa kuchelewesha upatikanaji wa maji, kwa kuchelewesha umalizikaji wa miradi hiyo ya maji. Lakini pia wapo baadhi ya watumishi ambao wanapatiwa fedha kwenda kutekeleza miradi ya maji, wanaenda kuzitumia fedha hizo visivyo na vile ambavyo wameagizwa. Lakini niendelee kuwatia moyo sana kwa serikali hii ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, imani yangu watu wote ambao wataenda kusababisha ucheleweshaji wa maji safi na salama, nidhamu na sheria kali zitachukuliwa juu yao ili tuendelee kunufaika na maji safi na salama. Sambamba na hilo, mimi na wewe sasa tuna wajibu mkubwa wa kuendelea Endelea kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunatakiwa tuache kufanya shughuli zote za kibinadamu katika vyanzo vya maji ikiwemo shughuli za kilimo, lakini pia tunatakiwa tuache kujenga karibu na vyanzo vya maji. Kwa kufanya hivyo, sasa tutaendelea kubakia na maji safi na salama katika maeneo yetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Mwenge wa Uhuru oye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwaka huu 2019 inaingia katika suala la kikatiba na la kidemokrasia kama inavyoeleza katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na si suala jingine bali ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ndugu wananchi wenzangu, tunaenda kuwachagua viongozi mbalimbali wakiwemo wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji na vitongoji. Viongozi hao ambao tunaenda kuwachagua ni watu muhimu sana katika kusaidia kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Sambamba na hilo, hawa wana wajibu mkubwa wa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano katika maeneo yetu, lakini pia hawa ndio sababu ya kutunza mazingira katika maeneo yetu. Niendelee kuwaomba sana, mimi na wewe sasa tunatakiwa tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, daftari ambalo litaanza tarehe 8 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2019. Nenda ukajiandikishe ili uweze kupata haki yako hiyo ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini sambamba na hilo, itakapofika katika hicho kipindi cha uchaguzi, ndugu wananchi wenzangu, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi, twendeni tukashiriki katika mikutano ya kampeni ili tuende kuwasikiliza hao ambao wamejaza hizo nafasi, maneno gani ambao wanakuja kutuambia. Tuende tukawasikilize ambayo wanatuahidi, hayo ambayo wanatuahidi yanaweza kutekelezeka. Twendeni tukawapime hawa wagombea ambayo wanatuambia kama kweli wana uwezo wa kuja kuyatekeleza. Ndugu wananchi wenzangu, niendelee kuwaomba sana, itakapofika hiyo tarehe 24 mwezi wa 11, twendeni tukashiriki kwenye uchaguzi huo kwa salama na amani, na nendeni mkatuletee viongozi waadilifu, nendeni mkatuletee viongozi wenye hofu na Mungu, nendeni mkatuletee viongozi wa kweli, nendeni mkatuletee viongozi wazalendo, lakini pia kwa lugha nyepesi, nendeni mkatuletee viongozi ambao wanakariba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. John Joseph Pombe Magufuli oye! Punga mkono kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwenge wa Uhuru oye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, kwenye uchaguzi kuna mambo mawili, kuna kushinda na kushindwa. Kwa wale ambao itaonekana kura zao zimetosha, nendeni mkawalipe imani wale ambao waliwachagua. Aminini kwamba waliwachagua kwa sababu wanaamini mna uwezo wa kwenda kuwatumikia. Lakini kwa wale ambao kura zao hazikutosha, maana yake hawakushinda. Eleweni kwamba bado mna wajibu mkubwa wa kuendelea kulitumikia taifa hili kwa nafasi nyingine pia na kwa wakati mwingine. Nendeni mkatoe mashirikiano ya kutosha kwa wale ambao walioshinda kwa ajili ya kuja kuvijenga vijiji vyetu, vitongoji vyetu, lakini katika wilaya zetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Imani yangu wananchi wenzangu hapa ni wasikivu sana. Mtaenda kuchagua viongozi wa kweli, mtaenda kuchagua viongozi waadilifu, lakini pia mtaenda kuchagua viongozi ambao wanaendana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendeleza mapambano dhidi ya VVU UKIMWI. Sote tunaelewa kwamba UKIMWI imeendelea kuwa ni changamoto kubwa na wahanga wakubwa changamoto hii ya virusi vya UKIMWI ni vijana, na sote tunaelewa kwamba vijana ndio nguvu kazi katika kulijenga taifa letu. Hapa tunapozungumza, ndugu wananchi wenzangu, wastani wa maambukizi ya virusi vya UKIMWI kitaifa ni asilimia 4.7. Hapa tunapozungumza, ndugu wananchi wenzangu, mkoa wa kwanza ambao unaongoza kwa virusi vya UKIMWI ni mkoa wa Njombe kwa asilimia 11.4. Mkoa wa pili ni mkoa wa Iringa kwa asilimia 11.3. Mkoa wa tatu ambao unaongoza kwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni mkoa wa Mbeya kwa asilimia 9. Hii inaonyesha wazi kwamba virusi vya UKIMWI bado vipo na inaendelea kuwa ni changamoto kubwa. Maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa mwaka ni watu 81,000. Watu 1,400,000 hapa tunapozungumza wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Niendelee kuwaasa na kuwaomba sana, tunatakiwa tujitokeze, twendeni tukapime kwa hiari. Maana yake ukienda kupima itakusaidia wewe kuweza kuelewa kwamba umeathirika ama haujaathirika, na kama utakuwa umeathirika, ndugu mwananchi mwenzangu, ikikusababishe wewe kukata tamaa, Maisha. Wapo wananchi wenzetu wengi ambao wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini bado wanaendelea kuishi kwa matumaini makubwa. Lakini sambamba na hilo, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajali wananchi wote, sasa ukionekana kwamba ukigundulika kwamba umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi, madaktari wetu watakupa ushauri nasaha, lakini wakishakupa ushauri nasaha, pia serikali yetu inatoa dawa ambazo zinaenda kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa jina la ARV. Sasa niendelee kuwaomba sana tujitokeze kwa wingi, twendeni tukapime ili tuweze kuzitambua hali zetu na afya zetu. Na kama utakuwa umegundulika hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi, inaweza kukusaidia wewe sasa kuendelea kuishi kwa matumaini makubwa, lakini pia kuendelea kujitunza ili usiweze kupata vishawishi ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niendelee kuwaomba na kuasa sana wazee wangu, tuendelee kuwalea wazazi, tuendelee kuwalea vijana wetu katika maadili mema ambayo haya yataweza kusababisha sasa waepukane na vishawishi vyote ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kwa wale wanandoa, tunatakiwa tuendelee kujitunza katika ndoa zetu, tubaki katika ndoa zetu, michepuko sio dili. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuachane katika ngono zembe, sababu ambayo inaweza kusababisha kwa asilimia kubwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuendelee kujitunza ili tuendelee kubakia katika hali ya afya, lakini ili tuendelee kulijenga taifa letu. Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendeleza mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo "Mimi niko tayari kutokomeza malaria, wewe je?" Lakini mbio za Mwenge zitaendeleza mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo "Kataa rushwa, jenga Tanzania." Ndugu wananchi wenzangu, rushwa pia imeendelea kuwa ni changamoto kubwa, lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua kwamba rushwa imeendelea kuwa ni changamoto kubwa, imefanya marekebisho ya sheria mwaka 1984 ya sheria namba 3 ya mwaka 2016 ya kuongeza adhabu kali kwa watu wote ambao wanaonekana wanatoa na kupokea rushwa. Sasa ukionekana kwamba unatoa na kupokea rushwa, kifungu kisichopungua miaka 20 hadi miaka 30 kinakuhusu. Hivyo niendelee kuasa na kuomba sana tuachane na vitendo vyote vya rushwa. Lakini pia ukihisi, ndugu wananchi wenzangu, kuna mtu yoyote unamuhisi na unamuona kwamba anatoa rushwa, nenda ukatoe habari na taarifa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu. Lakini pia ukihisi kwamba wewe unatakiwa kwenda kutoa ushahidi kwa yoyote ambaye umemwona ametoa na kupokea rushwa, jitokeze kwa wingi, nenda ukatoe ushahidi ili tuendelee kujenga Tanzania yetu. Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendeleza mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tujenge maisha yetu, mipaka yetu, ulete matumaini mahali ambapo hapana matumaini, ulete upendo mahali ambapo pana chuki, na ulete heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Ndugu wananchi wenzangu, mwaka huu 2019 tunatimiza miaka 20 tangia tumpoteze hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendelea kuwaasa na kuwahamasisha wananchi wote wa Tanzania kuendelea kukienzi kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunatakiwa tufanye kazi bila kuchoka kama kauli mbiu ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya hapa kazi. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendeleze mapambano dhidi ya adui ujinga, maradhi na umaskini. Lakini tunaomba tukupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuendeleza mapambano dhidi ya adui ujinga. Leo hapa tumekuja kuweka jiwe la msingi katika mabweni ya wanafunzi. Hii inaonyesha wazi kwamba nyinyi mnaendeleza mapambano dhidi ya adui ujinga. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendelee kulipa kodi huku tukielewa kwamba kodi ndiyo msingi wa kulijenga taifa letu kwa kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Miundombinu ya barabara ambayo tunaiona, haya mabweni ambayo tunayaona, hizi ni kodi zetu ambazo tunalipa zinaenda sasa kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Hivyo niendelee kuwaomba sana tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kulipa kodi kwa wingi ili tuendelee kupata maendeleo katika maeneo yetu. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano katika Tanzania yetu. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru Zimeanza kukimbizwa rasmi mwaka 1964, na mwenge huu unapokimbizwa hukimbizwa katika mikoa yote ya Tanzania pamoja na halmashauri zote za Tanzania. Na mwenge huu unapokimbizwa huambatana na ujumbe mahsusi ambao ni dira ama kusudio la taifa letu ambalo linatakiwa liwafikie wananchi wote wa Tanzania. Kwa mwaka huu 2019 mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuja na ujumbe ambao umejikita katika sekta ya maji pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendeleza mapambano dhidi ya VVU UKIMWI chini ya kauli mbiu isemayo pima, jitambue, ishi. Rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kataa rushwa, jenga Tanzania. Matumizi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo tujenge maisha yetu, tujenge uhuru wetu, tujenge jamii yetu bila matumizi ya dawa za kulevya. Malaria chini ya kauli mbiu isemayo mimi niko tayari kutokomeza malaria, wewe je? Mwenge wa Uhuru hoye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, sekta ya maji. Maji ni rasilimali muhimu kwa wanadamu, kwa viumbe hai, lakini hata katika mazingira ambayo yametuzunguruka. Kwa kulitambua hilo, ndugu wananchi wenzangu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein wameandaa miradi mikubwa na ya kimkakati ya maji ya kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wanaishi Tanzania wanaendelea kupata maji safi na salama, ikiwemo kuna mradi mkubwa wa kimkakati wa Ziwa Victoria ambao sasa unaenda kusababisha upatikanaji wa maji safi na salama katika mikoa mbalimbali na katika wilaya mbalimbali na katika vijiji mbalimbali za Tanzania. Lakini sambamba na hilo, kuna miradi mingine mikubwa ya kimkakati ukiwemo mradi wa uchimbaji wa visima virefu na vifupi maeneo ya mijini na vijijini. Lakini si hilo tu, kuna miradi wa Ruvu chini, wa Ruvu juu. Lakini ndugu wananchi wenzangu, nataka niwaambie kwamba miradi hii yote ambayo inatekelezwa ni kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Lakini sambamba na hilo, kupitia ilani hiyo hiyo ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020, kupitia viongozi wake wakubwa wameahidi na kutekeleza kwamba wananchi wote ambao wanaishi vijijini watapata maji safi na salama asilimia 85, na wananchi wote ambao wanaishi mijini watapata maji safi na salama asilimia 95. Mwenge wa Uhuru hoye! Sambamba na hilo, ingawa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inachukua jitihada kubwa ya kuona kwamba wananchi wote wanaendelea kupata maji safi na salama, lakini kuna baadhi ya wachache ambao wasioipendelea mema serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwemo baadhi ya wakandarasi ambao wanaaminiwa na kupewa tenda za miradi ya maji, lakini wanaenda kusababisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa kujenga miradi ya maji ambayo iko chini ya kiwango, lakini pia kwa kuchelewesha upatikanaji wa maji, kwa kuchelewesha umalizikaji wa miradi hiyo ya maji. Lakini pia wapo baadhi ya watumishi ambao wanapatiwa fedha kwenda kutekeleza miradi ya maji, wanaenda kuzitumia fedha hizo visivyo na vile ambavyo wameagizwa. Lakini niendelee kuwatia moyo sana kwa serikali hii ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, imani yangu watu wote ambao wataenda kusababisha ucheleweshaji wa maji safi na salama, nidhamu na sheria kali zitachukuliwa juu yao ili tuendelee kunufaika na maji safi na salama. Sambamba na hilo, mimi na wewe sasa tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kuvitunza vyanzo vya maji kwa kuendelea kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tunatakiwa tuache kufanya shughuli zote za kibinadamu katika vyanzo vya maji ikiwemo shughuli za kilimo, lakini pia tunatakiwa tuache kujenga karibu na vyanzo vya maji. Kwa kufanya hivyo, sasa tutaendelea kubakia na maji safi na salama katika maeneo yetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Mwenge wa Uhuru hoye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwaka huu 2019 inaingia katika suala la kikatiba na la kidemokrasia kama inavyoeleza katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na si suala jingine bali ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye uchaguzi Tunaenda kuwachagua viongozi mbalimbali wakiwemo wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji na vitongoji. Viongozi hao ambao tunaenda kuwachagua ni watu muhimu sana katika kusaidia kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Sambamba na hilo, hawa wana wajibu mkubwa wa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano katika maeneo yetu, lakini pia hawa ndio sababu ya kutunza mazingira katika maeneo yetu. Niendelee kuwaomba sana, mimi na wewe sasa tunatakiwa tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, daftari ambalo litaanza tarehe 8 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2019. Nenda ukajiandikishe ili uweze kupata haki yako hiyo ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini sambamba na hilo, itakapofika katika hicho kipindi cha uchaguzi, ndugu wananchi wenzangu, tunatakiwa tujitokeze kwa wingi, twendeni tukashiriki katika mikutano ya kampeni ili tuende kuwasikiliza hawa ambao wamejaza hizo nafasi, maneno gani ambao wanakuja kutuambia. Twende tukawasikilize ambayo wanatuahidi, hayo ambayo wanatuahidi yanaweza kutekelezeka. Twendeni tukawapime hawa wagombea ambayo wanatuambia kama kweli wana uwezo wa kuja kuyatekeleza. Ndugu wananchi wenzangu, niendelee kuwaomba sana, itakapofika hiyo tarehe 24 mwezi wa 11, twendeni tukashiriki kwenye uchaguzi huo kwa salama na amani, na nendeni mkatuletee viongozi waadilifu, nendeni mkatuletee viongozi wenye hofu na Mungu, nendeni mkatuletee viongozi wa kweli, nendeni mkatuletee viongozi wazalendo, lakini pia kwa lugha nyepesi, nendeni mkatuletee viongozi ambao wanakariba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. John Joseph Pombe Magufuli oye! Punga mkono kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mwenge wa Uhuru oye! Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, kwenye uchaguzi kuna mambo mawili, kuna kushinda na kushindwa. Kwa wale ambao itaonekana kura zao zimetosha, nendeni mkawalipe imani wale ambao waliwachagua. Aminini kwamba waliwachagua kwa sababu wanaamini mna uwezo wa kwenda kuwatumikia. Lakini kwa wale ambao kura zao hazikutosha, maana yake hawakushinda. Eleweni kwamba bado mna wajibu mkubwa wa kuendelea kulitumikia taifa hili kwa nafasi nyingine pia na kwa wakati mwingine. Nendeni mkatoe mashirikiano ya kutosha kwa wale ambao walioshinda kwa ajili ya kuja kuvijenga vijiji vyetu, vitongoji vyetu, lakini katika wilaya zetu na Tanzania yetu kwa ujumla. Imani yangu wananchi wenzangu hapa ni wasikivu sana. Mtaenda kuchagua viongozi wa kweli, mtaenda kuchagua viongozi waadilifu, lakini pia mtaenda kuchagua viongozi ambao wanaendana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sambamba na hilo, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendeleza mapambano dhidi ya VVU UKIMWI. Sote tunaelewa kwamba UKIMWI imeendelea kuwa ni changamoto kubwa na wahanga wakubwa changamoto hii ya virusi vya UKIMWI ni vijana, na sote tunaelewa kwamba vijana ndio nguvu kazi katika kulijenga taifa letu. Hapa tunapozungumza, ndugu wananchi wenzangu, wastani wa maambukizi ya virusi vya UKIMWI kitaifa ni asilimia 4.7. Hapa tunapozungumza, ndugu wananchi wenzangu, mkoa wa kwanza ambao unaongoza kwa virusi vya UKIMWI ni mkoa wa Njombe kwa asilimia 11.4. Mkoa wa pili ni mkoa wa Iringa kwa asilimia 11.3. Mkoa wa tatu ambao unaongoza kwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni mkoa wa Mbeya kwa asilimia 9. Hii inaonyesha wazi kwamba virusi vya UKIMWI bado vipo na inaendelea kuwa ni changamoto kubwa. Maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa mwaka ni watu 81,000. Watu 1,400,000 hapa tunapozungumza wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Niendelee kuwaasa na kuwaomba sana, tunatakiwa tujitokeze, twendeni tukapime kwa hiari. Maana yake ukienda kupima itakusaidia wewe kuweza kuelewa kwamba umeathirika ama haujaathirika, na kama utakuwa umeathirika, ndugu mwananchi mwenzangu, ikikusababishe wewe kukata tamaa. Kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI sio mwisho wa maisha. Wapo wananchi wenzetu wengi ambao wamepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini bado wanaendelea kuishi kwa matumaini makubwa. Lakini sambamba na hilo, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajali wananchi wote, sasa ukionekana kwamba ukigundulika kwamba umepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI, madaktari wetu watakupa ushauri nasaha, lakini wakishakupa ushauri nasaha, pia serikali yetu inatoa dawa ambazo zinaenda kufubaza maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa jina la ARV. Sasa niendelee kuwaomba sana tujitokeze kwa wingi, twendeni tukapime ili tuweze kuzitambua hali zetu na afya zetu. Na kama utakuwa umegundulika hauna maambukizi ya virusi vya UKIMWI, inaweza kukusaidia wewe sasa kuendelea kuishi kwa matumaini makubwa, lakini pia kuendelea kujitunza Ili usiweze kupata vishawishi ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niendelee kuwaomba na kuasa sana wazee wangu, tuendelee kuwalea wazazi, tuendelee kuwalea vijana wetu katika maadili mema ambayo haya yataweza kusababisha sasa waepukane na vishawishi vyote ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kwa wale wanandoa, tunatakiwa tuendelee kujitunza katika ndoa zetu, tubaki katika ndoa zetu, michepuko sio dili. Sambamba na hilo, tunatakiwa tuachane katika ngono zembe, sababu ambayo inaweza kusababisha kwa asilimia kubwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuendelee kujitunza ili tuendelee kubakia katika hali ya afya, lakini ili tuendelee kulijenga taifa letu. Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, mbio za Mwenge wa Uhuru zitaendeleza mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo "Mimi niko tayari kutokomeza malaria, wewe je?" Lakini mbio za Mwenge zitaendeleza mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo "Kataa rushwa, jenga Tanzania." Ndugu wananchi wenzangu, rushwa pia imeendelea kuwa ni changamoto kubwa, lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua kwamba rushwa imeendelea kuwa ni changamoto kubwa, imefanya marekebisho ya sheria mwaka 1984 ya sheria namba 3 ya mwaka 2016 ya kuongeza adhabu kali kwa watu wote ambao wanaonekana wanatoa na kupokea rushwa. Sasa ukionekana kwamba unatoa na kupokea rushwa, kifungu kisichopungua miaka 20 hadi miaka 30 kinakuhusu. Hivyo niendelee kuasa na kuomba sana tuachane na vitendo vyote vya rushwa. Lakini pia ukihisi, ndugu wananchi wenzangu, kuna mtu yoyote unamuhisi na unamuona kwamba anatoa rushwa, nenda ukatoe habari na taarifa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu. Lakini pia ukihisi kwamba wewe unatakiwa kwenda kutoa ushahidi kwa yoyote ambaye umemwona ametoa na kupokea rushwa, jitokeze kwa wingi, nenda ukatoe ushahidi ili tuendelee kujenga Tanzania yetu. Sambamba na hilo, ndugu wananchi wenzangu, mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2019 zitaendeleza mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo "Tujenge maisha."